Asante sana. Asante studio. Asante studio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, Mungu yeye ni mwema.
Ndiyo.
Ametufikisha katika siku ya leo tukiwa ni wazima.
Ndiyo.
Ilikuwa ni asubuhi nimefika hapa, mwanangu Jeni hawezi kabisa.
Alikuwa hawezi vipi?
Alikuwa hawezi hata kuongea, kutembea hawezi. Lakini Mungu alivyo wa maajabu, nilivyomfikisha hapa akafanyiwa maombezi na watumishi wa Mungu. Mpaka cha leo ukimwongelesha neno anakujibu, analijibu kama ulivyomuuliza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Mshangilie Yesu. Yesu ndo kazi ya Yesu. Mpe maiki bado. Mpe maiki. Mama njoo bado, mama njoo. Jeni amekuwa na ugonjwa gani?
Ugonjwa wa kuanguka kifafa.
Alikuwa na ugonjwa wa kuanguka kifafa. Kwa muda gani sasa?
Kama miaka 14 kabisa.
Miaka 14. Leo Jeni anaanguka tena?
Hamna, jina la Bwana libarikiwe.
Na amelala kitandani kwa muda gani?
Yaani kama jana nilikuja hapa mtoto nikamwacha amelala, alitoka muda wa saa 12 jioni. Nilivyotoka hapa nikamkuta amekaa nje, nikawauliza ametoka saa ngapi, wakaniambia sasa hivi saa 12 ndio ametoka. Ila namshukuru Mungu siku ya leo kabisa nimemnyenyua na mtoa kitandani. Alikuwa hawezi kutembea wala hawezi kabisa. Lakini hata nilipomfikisha hapa mashahidi waliokuwepo waliona kumshusha kwenye pikipiki ilikuwa ni wa kumnyenyua. Lakini Mungu alivyo mwema mpaka cha leo anatembea, anapiga makofi, na ukimuuliza neno anajibu kama ulivyomjibu.
Mtukuze Yesu. Huyo Yesu ndio tunayemhubiri hapa. Hafanyi makosa. Angalia Jeni anapiga makofi. Jeni anapiga makofi. Anamshangilia Yesu aliyemponya. I say, Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Nani aliyefanya hayo?
Ni Yesu Kristo aliyetufilia msalabani.
Ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Mshangilie Yesu. Amen. Mungu akubariki mama. Na Jeni amepona, hataanguka tena.
Amina.
Na atakuwa mzima.
Amina.
Na Bwana atarejesha vitu vyake vyote.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amina.
Huo ndio uponyaji wa Yesu Kristo tunayemhubiri mahali hapa.